Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa 4 2018. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 13 mpaka 25. Somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 13 mstari wa 16 mpaka 20. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliyowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amini amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, maneno tuliyosikia kutoka Injili ya Yohane ni muhimu sana katika maisha yetu, lakini hasa mstari wa mwisho Yesu anaposema kwamba yeye anayempokea aliyetumwa na Bwana wetu Yesu Kristo anampokea Kristo mwenyewe, na yule anayempokea Kristo maana yake anampokea Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyemtuma Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu, sehemu za muhimu au maeneo muhimu ambayo tunapata kumjua Kristo, kwanza kabisa ni kupitia katika neno lake takatifu. Lakini vile vile tunampata kumfahamu Kristo au tunampokea Kristo kutoka katika sakramenti mbalimbali, hasa sakramenti saba tunazozifahamu, hasa sakramenti ya ubatizo ambayo ni ya kwanza tunaingizwa katika kanisa, na sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo tunakula na kunywa damu yake. Sasa je, Yesu tunayempokea mfano katika Ekaristi Takatifu, kitu cha kwanza tunampokea tukiwa katika hali nzuri? Tujitafakari. Pengine mara kwa mara tunakimbilia kupokea Ekaristi Takatifu, pengine hatujajiandaa vizuri, na Mtume Paulo alishasema kwamba tukifanya hivyo tunakula hukumu. Lakini kitu kingine, Yesu sasa hivi hayupo kimwili, ila ana wajumbe wake. Wapo wachungaji, mapadre, maaskofu wetu, hata watu wengine wanaotusaidia katika utume, makatekista, hata katika familia zetu pengine tunafanya kazi ya moja kwa moja ya utume. Lakini je, hawa wanaotumwa na Mwenyezi Mungu, wachungaji wetu, tunawapokeaje? Pengine hatuwapokei vizuri, pengine hatusikilizi ujumbe wanaotuletea ambao si ujumbe wao kimsingi, ni ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jiulize sasa hivi katika maisha yako wewe, ujumbe wa Yesu unaupokeaje? Lakini namba mbili, wale waliotumwa na Kristo unawapokeaje? Na kwa namna ya pekee tuwaombee wachungaji wetu ambao wametumwa na Yesu mwenyewe. Kwanza kabisa waifanye kazi ya Yesu vizuri, wawe waaminifu katika kazi yao, lakini waendelee kuwa watakatifu, wamtangaze huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Na watakapofanikiwa katika utume huo, wasijione kwamba ni wako juu ya Kristo, bali Yesu anawatumia kama vyombo vyake kufanya kazi yake. Nikutakie siku njema yenye neema na baraka. Mungu akutangulie katika yale yote mema unayoyafanya. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.